Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV tunafahamu kwamba wasanii wengi sana wa Tanzania na Afrika ambao wanafanya muziki wa R&B wamekuwa influenced, wamehamasika kufanya muziki huo kutokana na kipaji cha Robert Sylvester Kelly au R. Kelly, ni role model wao, si ndio?
Na baada ya Surviving R. Kelly kutoka, watu wengi walishtushwa na kuna watu ambao kama Lady Gaga, wasanii kutoka Marekani kama Omarion tayari wameshazungumza na jinsi gani wamejisikia, mpaka wengine wamethubutu hata kutoa ngoma zao ambazo walikuwa wamefanya na R. Kelly.
So basically kwa sababu ni watu ambao wamekuzwa na kulelewa kimuziki na R.
Hai.
Kelly, wanashindwa kukemea directly matendo ya R. Kelly, ila wanasema kwamba ndio tunaupenda muziki wake, lakini hatuwezi kuweka muziki wake juu ya matendo mabaya ambayo ameyafanya kwa wanawake na kwa watoto wa kike ambao wameshawahi kukutana nao kimwili. Kupitia E-News ya EastAfricaTV, msanii HerI Muziki kutoka Tanzania, yeye anasema R. Kelly ni role model wake, ila kwa matendo ambayo ameyasikia kuhusu R. Kelly amesikitishwa nayo.
Zake mimi zinani inspire, na ndio maana pia nimeamua kufanya muziki ambao naofanya kwa sababu ya mtu kama R. Kelly. Lakini kuna vitu kama hivi ambavyo vinatokea, at some point unaona kabisa kwamba personally mimi naona sio sahihi, and sidhani kama watu wote wale ambao wamefanyiwa interview, wamehojiwa na nini na vitu kama hivyo, wanaweza wakawa wanazungumza kitu ambacho ni cha uongo. It seems ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho kimeendelea, lakini mimi swali ambalo pia najiuliza ni kwamba kwa nini sasa hivi na sio muda mrefu tangia vitu vimeanza kutokea, tangia victims wameanza kuwa abused na vitu kama hivyo, umeona? But that doesn't change kwamba R. Kelly ni one of the greatest artists ambao ameweza kutokea katika mziki, you understand? Kwa hiyo okay, sawa, ndio ni unyanyasaji wa kijinsia, ni child pornography, ni nini, ni vitu kama hivyo, lakini at the end of the day haimaanishi kwamba R. Kelly is not one of the greatest R&B artists ambao amesha kutokea. So personally, I'm disappointed, umeona? And nafikiri ni jukumu letu sote kama society na kama jamii nzima kwa ujumla kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanalindwa na kujaribu kuavoid vitu kama hivyo, kwamba watoto wanakuwa hasa watoto wa kike. Unajua kwa wanaume kidogo ni tofauti, lakini hasa kwa watoto wa kike unyanyasaji wa kijinsia upo mkubwa sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, lakini tunakuwa hatuvifahamu. Kwa hiyo I still listen to music, muziki wa R. Kelly, lakini on a personal level ama kwenye maisha mengine, I'm disappointed as an R&B artist, na ukizingatia kwamba ni mtu ambaye ni role model, sio wa kwangu tu peke yangu, nina uhakika kwamba wasanii wengi duniani, wakubwa kwa wadogo, wamekuwa wakimwangalia R. Kelly kama role model. Yeah.
Sasa nataka nijue imekuwaje na haya mambo yanaendelea sio mazuri, lakini muziki wake unaendelea kupanda juu. Kitu gani kinatokea hapo?
Mimi honestly what I think ni kwamba like kwenye show business, as much as mashabiki wanataka mtu awe proper, wanataka mtu awe anafanya vitu ambavyo vinakubalika na jamii, kuna wazungu wanasema kwamba there's a very thin line between good and evil. Umeona kwamba mashabiki, yani unajua the more ambavyo una kiki, whether una kiki kwa kitu kibaya, whether una kiki kwa kitu kiburi, as much as una kiki, watu watamtafuta. R. Kelly ndo nani? They will go, watasikiza mziki, watafanya, watadownload, watasikiliza, watafanya hivyo, watafanya. So kuna uwezekano mkubwa labda mziki ukawa una mauzo, labda mziki yanapanda. Si kwamba yanapanda kwa sababu watu wanasikiliza mziki labda wana enjoy, ni kwamba watu wamesikia taarifa fulani, wanataka kumpekua, kumjua mtu ni nani na amefanya nini na mziki wake ndo hivi. Umeona? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa labda mauzo yakawa yameongezeka kwa sababu tu ya issue yake ambayo imetokea, which kwenye show business hakuna bad publicity. Yani like chochote kitakachotokea, whether kimekutokea, umejidhalilisha, umefanya nini, umefanya nini, at the end of the day, as long as una trend, obviously kazi zako zitauzika, watu watasikiza nyimbo zako, hata kama wanasikiliza tu just kukujua, not just to listen, kuenjoy muziki au kufanya nini, but wewe hiyo inakuingizia pesa. And I think that's what's happening right now, kwa sababu jamani kwamba watu sasa hivi wanamsikiliza sana, Umeona? Watu wengi sana wanampekua, watu wengi sana wanataka kujua ukweli, watu wengi sana wanataka kujua kwa undani zaidi R. Kelly ni mtu wa aina gani. And I think that's why mauzo yanakuwa yanaongezeka.
Sina mwingine wa kusema naye, kama penzi nitabaki naye, hata mkisema mimi nipo naye. Wendo my sweet, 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 my love, my love. Kwa penzi lako nimesizi, mi nimedoro, nimedoro.